Bwana, kumekucha, kumekucha kweli kweli, kutokana na moja kati ya ishu ambayo imezua gumzo sana kwa kiasi kikubwa sana na kuzidi kumake headline katika mitandao ya kijamii, kwa sababu ni moja kati ya ishu ambayo imezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ikiwa inahusisha naweza nikasema magot katika engo ya music, lakini pia na katika engo mbalimbali za entertainment. Na hii bwana imezidi kwenda viral zaidi kwa sababu inamhusisha moja kati ya celebrity ambaye ni moja kati ya naweza nikasema ni mila kubwa sana na ni hazina kubwa sana kutokea hapa 255, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course kwenye engo ya music amezidi kuwa na mafanikio makubwa sana na katika biashara mbalimbali ambazo ameweza kuziinvest au kuweza kuwekeza, lakini naweza nikasema root yake au msingi mkubwa umeweza kutokea katika music, ambao huku ndiko ambako ameweza kutambulishwa kwa ukubwa na kuwa ni moja kati ya watu ambao ni macelebrity wakubwa sana kutokea hapa 255. Lakini well and good, kuna issue ambayo inahusika na masuala ya familia yake ambayo of course ni moja kati ya pointi kubwa sana ambayo amekuwa akirespect kwa kiasi kikubwa sana na akiichunga kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu anaamini furaha yake bwana ni pale ambapo anakuwa anaona watoto wake, familia yake, watu wanaomzunguka wanakuwa katika vibe ambayo inakuwa ni cool kwa kiasi kikubwa sana. That's why kwenye moja kati ya interview ambayo alikuwa anahojiwa kwenye Bites Vibes bwana, aliweza kuweka wazi kwamba watu ambao ni wakaribu kwa upande wake yeye wamekuwa wakimjua yeye kwamba ni mtu mmoja ambaye ni peaceful sana na ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri na amekuwa akiwasaidia wengi sana kwa vitu ambavyo amekuwa akicontribute katika maisha yao, lakini wale ambao wamekuwa wakimhate haswa, wengi wao ni wale watu ambao hawako karibu naye kwa kiasi kikubwa sana, ni watu ambao wako mbali naye, so ndio ambao wanakuwa wanamsema, lakini pia kumtafutia vitu ambavyo skendo mbaya na vitu kaa hizo. So issue hii bwana imeweza kumuumiza kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kumfanya pia aweze kukasirishwa kwa kiasi kikubwa sana sana, kwa sababu zimepita takriban kama wiki hivi baada ya Diamond Platnumz kuweza kuonekana yupo kipande cha South Africa pale na akienda kwa reason kubwa bwana ya kusherekea happy birthday ya mtoto wake ambaye huyu si mwingine bali ni Tiffah, ambaye of course amekuwa ni mtoto wa kwanza kwa upande wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa kwa upande wake na amezidi kumuinspire Diamond Platnumz kuwa ni moja kati ya wapambanaji wakubwa sana kuendelea kutekea familia yake. So hawa amekuwa naweza nikasema ni mboni ya jicho ya Diamond Platnumz, hawa watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. So kuna issue ambayo imeweza kuibuka kwa sababu Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ni wazazi wenza tu, lakini sio wapenzi, kwa sababu way back walipokuwa wapenzi ndo alifanikiwa kuweza kuwapata hawa watoto wawili, lakini baada ya hapo bwana waliweza kugombana na mwisho siku kila mmoja akaweza ku move on katika kipande chake. Diamond Platnumz akaweza kubakia hapa 255, lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady akaweza kujump kipande cha South Africa pale na kuendelea na maisha yake na business mbalimbali ambazo zimekuwa na impact kubwa sana kwa upande wake. Lakini alipofika kule aliweza kumpata mpenzi wake mwingine ambao si mwingine bali ni Shakib, ambaye siku ya leo ndio ambaye ameweza kuzua mgogoro mkubwa sana, na huu umeweza kusababisha ugomvi mkubwa kati ya Diamond Platnumz na Shakib, na so many times wamekuwa hawapatani hawa watu wawili kwa sababu Shakib bwana anaamini kwamba kama vile kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kumzidi vitu vyote kuanzia pesa, lakini pia fame, lakini pia kuwa na watoto na Zari the Boss Lady, kwa sababu Shakib still mpaka sasa hivi hajaweza kufanikiwa kupata watoto na Diamond Platnumz, lakini pia bado hajamzidi fedha na Diamond Platnumz wala fame Diamond Platnumz, kwa sababu still bwana bado anaonekana analelewa na Zari the Boss Lady kutokana kwamba age yake bado ni ndogo. Zari the Boss Lady ana takriban miaka kama 45, lakini Shakib miaka kama 27, lakini especially bwana kutokana na video ambayo Zari the Boss Lady alizokuweka wazi, alidai kwamba Shakib contribute kitu chochote pale nyumbani kwake na vitu kama hizo, so analelewa kwa namna moja au nyingine. Hiyo ni issue ambayo iko wazi kabisa. So kitu ambacho kiliweza kutokea hapa katikati baada ya ugomvi kuweza kutokea wa Shakib kuweza kupeleka hoja kwa Zari the Boss Lady kwa kuweza kudai kwamba kwa nini ex wake ameweza kuja nyumbani kwake na vitu kama hizo, na ugomvi ukawa mkubwa sana, na hii bwana ikaweza kumsababisha Zari the Boss Lady kufunguka vitu ambavyo nimeweza kuambia hapo kwamba akaweza kudai kwamba Shakib hawezi aweki pesa, naweza nikasema mezani ya kuweza kuhakikisha kwamba wanahudumia familia yake na vitu kama hizo. So hapo ndipo ugomvi ukazidi kuwa wa moto zaidi. So kwa kuwa Shakib ndiye ambaye anakaa na watoto wa Diamond Platnumz ambao ni Tiffah na Nillan, na of course anakaa pia na mamake mzazi wa hawa watoto, nikimaanisha Zari the Boss Lady, kwa sababu ndo mpenzi wake. Kuna kitu ambacho amekuwa akionekana anakifanya kwa hawa watoto. Nakumbuka hawa watoto ni wakubwa na wamekuwa kilink up na mitandao ya kijamii, so wanajua how to communicate na baba yao na vitu kama hizo. So kilichotokea bwana ni imeweza kuonekana kama vile anawatreat katika namna ambayo ni mbaya. That's why hawa watoto wameweza kufikisha ujumbe kwa baba yao, na gumzo ndipo ambapo lilipoweza kuanzia, na ugomvi umekuwa ni stiff kweli kweli, kwa sababu Diamond Platnumz ukitaka kumkosea basi uguse engo ya familia yake. Hapo ndipo ambapo utaweza Kuona ule moto wa Diamond Platnumz na kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo huwa anachukizwa na vitu kama hivyo vikiweza kuhappen katika lifestyle yake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imeenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu ni moja kati ya issue ambayo Diamond Platnumz amekuwa akichukizwa sana pindi mtu ambapo anaenda kuwagusa watoto wake. That's why tuliweza kuonaga before bwana Zuchu alishawahi kumponda mtoto ambaye aliweza kumpata na Tanashadona ambaye huyo anaitwa Naseeb Junior kwa kuweza kudai kwamba sura yake bwana imeweza kukaa kama katuni fulani hivi. Hilo liliweza kuzua gumzo sana na kuweza kumchukiza Diamond Platnumz katika level ya hali ya juu na kujikuta kwamba ameweza kumwashia Zuchu moto ule ni wa hali ya juu kiasi kwamba mpaka akaweza kugombana. Zuchu akachukua mabegi kutoka nyumbani kwake kwa Diamond Platnumz na kwenda sehemu ambayo alihisi itaenda kumpa peace of mind na vitu kama hizo. So Shakibu ameweza kupewa onyo kali sana na Diamond Platnumz la kuweza kumdai kwamba kwa kuwa yeye bwana analelewa na Zari the Boss Lady, yeye anaweza kufanya chochote kuweza kumuoa Zari the Boss Lady, na kwa sababu ndiye mzazi mwenza na hakuna chochote ambacho kitampinga, na mwisho siku Shakibu atarudi kwenye ule ublock aliokuwa nao, hali ngumu ambayo alikuwa nayo mara ya kwanza, kwa sababu inaonekana contribution zote za pale nyumbani, lakini pia na business zake nyingi anazofanya, basi kitu kikubwa amekuwa kikipata kutoka kwa Zari the Boss Lady. So hiyo ni moja kati ya alert na onyo kali ambalo Diamond Platnumz ameweza kulifanya kwa Shakibu kwa kuweza kumdai bwana akimtifua zaidi, akiendelea kuwagusa watoto wake, basi anaweza kamuoa tu Zari the Boss Lady na yeye akaweza kurudi katika yale maisha yake magumu ya kutokea Uganda ambako huko ndiko kwao kabisa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.